Mama Kaunti Lilian Kamudei kwa upande mwingine aidha asema kuwa matayarisho kwa ajili ya Ekalees Turkana Cultural Festival yakamilika.
Jambo langu la kwanza siku ya leo, nachukua nafasi kwa kukaribisha wageni wote Kenya mzima katika utalii wetu wa kitamaduni ya Turkana.
Rais Ruto asema bado angali anapigana jinamizi la ufisadi, akizungumza muda mfupi uliopita.
As to where we want to go on this matter, and we will defeat corruption.
Hujambo na karibu popote mahali mlipo, la kwangu jina ni Silas Rubani. Kando na taarifa tulizokuandalia, Rais Ruto asema kuwa wezi hawana nafasi katika taifa la Kenya. Akizungumza muda mfupi aidha, amesema ni lazima wahame Kenya, wawache wizi au wasafirishwe mbinguni, akisema kuwa wizi umetaabisha sana taifa pakubwa zaidi kutokana na taifa kutopiga hatua. Amesema serikali ya Kenya Kwanza itashirikiana na Mkenya aliyewachagua kwa ajili ya kuboresha miundo misingi kwa Wakenya. Akihojiwa muda mfupi, amesema kuwa lazima wapige hatua kama serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwagomesha wezi hao. Hapa akizungumza.
As to where we want to go on this matter, and we will defeat corruption. I am confident that we will defeat corruption because the people of Kenya have so decided. So you have a huge responsibility, but you will succeed because all Kenyans will support you.
Jambo langu la kwanza siku ya leo, nachukua nafasi kwa kukaribisha wageni wote Kenya mzima katika utalii wetu wa kitamaduni ya Turkana. Kusema karibuni sana, njooni tusherehekee pamoja. Hii kitamaduni, mtu wa kwanza alipatikana hapa Turkana. Na ndiposa tukachukua nafasi ya kuweka utamaduni wetu tukiwa Waturkana, kwa sababu kila kabila ina mila, ina mila kwa kila kabila. So hapa kwetu leo hii ama tarehe ambayo iko mbele yetu ambayo ni tarehe 12.
Mama Kaunti kwa upande mwingine aidha amewakaribisha Wakenya wote kuzuru kaunti ya Turkana kwa ajili ya utamaduni wa kaunti ya Turkana. Aidha amesema utamaduni wa jamii ya Turkana unavutia mno zaidi na kwani umekuwa ukisikika pengi zaidi katika mataifa na ulimwengu kwa ujumla. Amewakaribisha jamii zingine ili waje kuhudhuria siku hiyo. Kumbuka siku yenyewe ambayo utamaduni huo unananga ni siku ya Alhamisi wiki ijayo, yaani tarehe 12 hadi tarehe 14. Huyu hapa akihojiwa.
Kuna ingine inaitwa ng'omoromoro, hiyo ni nyama ambayo ni kama fry, inakatwa kubwa kubwa hivi, ni kama fry. Alafu tumeandaa ni chakula vyetu, machakula vyetu vya Waturkana. Kuna hii inaitwa edodo, kuna inaitwa edu, kuna hii inaitwa esebon, kuna hii inaitwa
Kwa upande mwingine aidha, mama kaunti ameweza kuwakaribisha sana wakazi wote wa kaunti ya Turkana na kuwakaribisha Wakenya na viongozi mbalimbali kutoka mataifa mengi ili kuzuru kaunti ya Turkana kwa mara ya kwanza kujionea utamaduni wa kaunti ya Turkana unavyovutia mno. Amesema kuna vitu vingi ambavyo watalii watajifunza mno, vikiwemo kati ya vyakula wanavyokula kama Waturkana kwa ajili ya kuweza kujimudu kimaisha. Hata hivyo pia vifaa mbalimbali walivyokuwa wakipigania awali vitaonekana katika baadhi ya makavazi ambayo watakuwa wakitembea moja kwa moja na kujionea. Vitu vingine vitakavyotarajiwa kuonea ni namna fimbo mbalimbali na viti vya kienyeji ambavyo ni maarufu Ekcholong, baadhi ya viti vingine ambavyo vimeundwa kwa muundo wa kipekee. Aidha watapata kuona binadamu wa kwanza au ukipenda Mturkana wa kwanza kwa jina Hohoi na jinsi alivyokuwa na historia kubwa katika jamii ya Turkana. Hata hivyo, kwa mambo mengine mengi zaidi yakiwemo vifaa mbalimbali ambavyo vimekuwa vya utamaduni vitakuwa vikionyeshwa wazi. Kumbuka pia kuna kofia aina mbalimbali ambayo watalii watapata kuona na kufurahia zaidi. Kofia zingine ambazo zitakazo kuwa zimeshonwa kwa miundo fulani fulani, fimbo zilizotengenezwa kwa ajili ya maumbo mbalimbali. Pia watapatwa kuelezwa moja kwa moja namna na maana na ni kwa nini vimeundwa kwa namna hiyo. Usikose kutazama hapa Jamii TV, hapa ndiko nyumbani.
Nyumbani kwa watu wote. Kazi nzuri kwa maripota wetu. Nimekuwa wako Silas Rubani niliyokusomea habari hizi kutoka hapa Jamii TV. Nafunganya virago vya kwangu na kutakia usiku mwema. Bye bye.